As Kenyans prepare to celebrate Christmas, the National Transport and Safety Authority, NTSA, the National Police Service, NPS, and the Judiciary have intensified a nationwide crackdown along major roads to curb road carnage, which has so far claimed 4,458 lives. Here is that report.
Khatib Mwashetani, while addressing the press in Mombasa, said that the exercise will ensure drivers strict compliance with traffic laws and regulations to reduce accidents during the festive season. Mwashetani condemned the torching of a Mash Poa bus along the Nakuru-Nairobi highway at Salgaa by irate boda boda riders after it was involved in an accident. He noted that the public often reacts emotionally to accidents and advised long-distance bus operators to ensure two drivers on board and that their vehicles are roadworthy.
Advice yangu ni madereva ni kuwa tufuateni sheria, alafu tuhakikishe kuwa sisi wenyewe kama madereva tuna vibali vya kutosha, kwa sababu hiyo ndio inachangia asilimia kubwa wale wanaopata accident ni wale wanaotembea na mguu, pedestrians. Kwa hivyo wale pedestrians, sisi tunaotembea na mguu tuchunge sana. Ndio maana tumesema kisheria magari yanayotembea mjini hapa kilomita 50 ikizidi hapo utajipata kwenye matatizo.
NTSA is using alcoblow devices to curb drunk driving, with culprits promptly charged and fined. Private vehicles ferrying passengers were advised to obtain temporary permits from NTSA to avoid being impounded. Coast Regional Traffic Police Commander George Kashmiri said the authorities have put in place an elaborate traffic management plan for the festive season.
Saa hii tuko na speed gun, saa hii tuko na alcoblow, ambapo ukivunja sheria yoyote ni mashtaka direct. So tunaomba maraia ama wale watu wa madereva wote wa comply na rules za barabara zote.
Their sentiments were echoed by a section of Muslim clerics from Busia County who call on drivers to avoid flaunting traffic rules.
Chunga wakati unakuwa unaendesha barabarani, jua kwamba maisha yako mwanzo ni muhimu, lakini maisha ya wale ambao umewabeba pia ni muhimu, na maisha ya wale ambao wako barabarani pale pia ni muhimu.
Ningependa kuwahimiza Waislamu na wote ambao kwamba si Waislamu waweze kuwa makini zaidi katika barabara, wasiwe ni wenye kujiingiza katika mihadarati ama kuwa ni wenye kutumia pombe ama vileo hali ya kuwa wanaendesha magari ama wako katika barabara.
Michael Mwandiga for Prime Edition.